Happy with the board because I know and I have kept in touch with the council that the board has had all the interviews without any problems. And we hope once they announce the winning candidate, who I do not know. And believe you me, I have left this job to the board. And if there are any disputes arising from our nominations, they will be handled by the tribunal or the disciplinary, or what is it called?
Appeal board.
The appeals board, which is in place now. The SG will confirm. And I have done hands off because I'm a victim of nominations all my life, all my political life for the last 20 years. We may not be the best, but we have tried to be the best given the circumstances that we have been in.
People were very, very cooperative, but there were a few who did not qualify. Maybe they didn't have proper documents, they didn't have proper clearance, some did not pay nomination fee. So there were such cases, but in total we ended up with 250, and they're ready, and those are the people who are going to get nomination certificates. Like I've just said, we will be able to upload our list tonight, and from tomorrow, people can check their names on the Tujibebe website and other social media platforms. We will also call them. Our call center will get in touch with them to notify them that they have qualified. And if anyone has an appeal, we have the appeals board. If they're not satisfied with our choices, we are going to give an opportunity to them. They'll go to the appeals board through the Secretary General, who I'm sure is going to confirm that, and they'll be listened to. If it's a fair case, then we'll reconsider it.
Comrades power. Power. Comrades power. Power. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu.
Na sisi tunatuona pia tumetoka kwa chama cha Tujibebe Party. So we are former MCA aspirant Tujibebe Party. True. True. Na tumetoka kwa hicho chama officially, tuko na documentation na tumeresign. Even the IEBC inajua tumetoka. Jambo la kwanza, hatukupatiwa justice ya chama. Watu wamelipa pesa, wengi wametumia pesa zao, tumetumia wakati wetu, hatukupata fairness from Tujibebe Party. Venye tunaongea hapa, kuna mtu ametumia more than 400,000 to campaign for the Tujibebe. Na watu wenye wamepatiwa zile ticket, cheti cha MCA, wengine hata hawakuwa hata wameweka billboards, hawakuwa wameweka flyers, hawajafanyia chama hata marketing, ndio wamepatiwa. Kweli ama uongo?
Kweli. Comrades power. Power. Comrades power. Power. Umoja ni nguvu.
Tumeamua tuwaambie chama cha Tujibebe kutoka dakika hii, sisi tumetoka, wasitutafute, tumeenda independent party. Sure. Watu wanasema independent candidate wasichaguliwe, lakini raundi hii 2022 watashangaa. Bunge ya county itakuwa na represented na watu wa independent party. Wanjiku ndiye anaamua, sio chama kinaamua. Kweli ama uongo?
Kweli.
Mwenye amesimama na UDA, amesimama na Jubilee, amesimama na Wiper ama the other parties, we are also equal with them. Kweli ama uongo?
Kweli.
Na saa hii sisi haturudi nyuma. Fairness ya chama, na nimesema na nitarudia, hatutafuti tena. Wenye walipatiwa, we wish them all the best. Tupatane kwa ground, na saa hizi hatutishwi na hatupatii mtu ile tunasema ati ni onyo. Hapana, hatutishi mtu yeyote. Tutafanya justice kwa Wanjiku, atupatie kura, tunarudi kwa ground, na saa hizi tumeenda tumewaka moto. Comrades power, Na wataamini sisi ni Tujibebe.
Power. Kama vile mwenzangu amesema, tumejitolea na mali yetu, wengi wetu tumeuza ploti, wengi wetu tumeuza mifugo, wengi wetu tumetumia hela zetu za biashara ili tuboreshe hii chama ambayo inasemekana ni chama ya kitaifa. Tulipigwa na butwaa. Saa ile tulitumiwa wale wamepita hizo nominations. Nomination yetu ilikuwa ya ballot, ilikuwa polling. Wakatuambia chama itatuma watu binafsi kutoka nje ya kaunti yetu wachukue maoni ya wananchi wa viongozi wao wanaotaka. Ila Chama ilikuwa imetenga watu ambao ni wa karibu na kiongozi wetu wa chama afanye hizo polling. Na wengi wengi hao wamepatiwa cheti wamelipa zaidi ya milioni 1 ili wapate hizo cheti. Je, kuna haki ya wanyonge? Kuna haki ya wanyonge? Hakuna. Mimi ni aspirant, mimi ni kiongozi. Niko na maono ya kuongoza watu wangu wa Komothai. Lakini kwa sababu sina hela, nimenyimwa hiyo cheti. Kuna haki kweli? Hakuna. Tumekuja hapa kusema hatuchukii kiongozi wetu, kiongozi wa chama tuliotoka sisi, hatumchukii. Tunamheshimu na tutazidi kumheshimu. Lakini ile kamati ambayo alitenga akisema ni kamati ya kutetea, ya kusimamia uchaguzi nchi mzima, hiyo kamati si kamati halisi, ni kamati iko na ufisadi, ni kamati inapenda pesa na ina maendeleo ya hii nchi. Katika chama ambayo tumetoka inaitwa Tujibebe wa Kenya Party, walikuwa na mfumo ulikuwa, walikuwa na system inaitwa polling, ambayo ilikuwa wanaenda kila kwa kila wodi wakiuliza nani ambaye ni anasikika kule. Kuna kusikika kwa uzuri, kuna kusikika kwa ubaya. Unaweza kuwa famous na mambo mabaya, unaweza kuwa famous kwa kitu, kwa jambo nzuri. Hiyo ni mfumo moja. Hiyo ingine ilikuwa ya interviews. After tumepita hiyo mfumo, tulikuwa tumeitwa interview. Tunaulizwa mambo kuhusu chama na wodi yako. Hiyo tulipita kwa sababu unapowakilisha wodi fulani unajua matakwa na mahitaji ya wananchi. Tukapitia hiyo system. Na wakatuambia hii system ikitoka tutaitwa sisi wakilishi wa hiyo chama tuambiwe matokeo imekuwa hivi na hivi, ambayo haikuenda hivyo. Tulitumiwa results usiku saa 6. Na saa hizo wanatuma watumia kwa WhatsApp na kwa Facebook. Na sisi tukikiunga kwa chama, tuenda kwa chama tukatoa hela zetu na tukaenda kwa ofisi. Wanatuita pamoja tukiwa na kakitu.
Kiguza kidogo, kuna fununu iko ya kwamba kiongozi wetu wa Tujibebe Party, na hiyo kuna message tuipata kwa rununu zetu ati atakuwa CS after the formed government 2022 ya William Ruto. Sina uhakika ya kwamba ama ni ukweli ama ni uongo, but kulingana venye tunaona mambo, venye mambo yako kwa wale aspirants watapata hizo cheti, ni kana kwamba hata tuone kama atasimama governor Kiambu. But tunamuuliza kama kulikuwa na justice, tungepata billboard ya kiongozi wa chama, tungepata flyers kama vile wengine wanavyofanya. Sisi hata tukisimama na governor wetu tunaambiwa ako wapi na hatuoni hata billboard hata moja. So hiyo ni ishara ya kwamba ni kama kuna ile tu ile way bridge ya kukua either CS wakikuja 2022. Kwa hivyo tunaongelelea on behalf ya wengineo from other counties wamekandamizwa na chama, na tunataka Kenya hii tukuwe na uhuru wa kufanya siasa. Tunaposema tunasimama, mtu amekuwa ameamua nafanya hili na lile. Kwa saa hii vile viongozi wako mbele yetu wakubwa, tafadhali wawachane na sisi, tuombe kura kwa amani, tupatiwe kura na mwananchi, tuende bungeni tuwatetee.
Viongozi ambao wako juu yetu kiumri wamekuwa wakianza kusema ati vijana ni viongozi wa kesho. Hiyo ni uongo. Walianzia kusema hivyo 1963. Kwani kesho haijaifika? Hatutaki kuambiwa mambo ya kesho. Kesho ni leo. Na ukiangalia hapa hakuna mtu ako over 40 years, we are less. Kwa hivyo mimi naita wanayouth wote ambao wako kwa hii Kenya na Kiambu, usiambiwe mambo ya kesho. It's now. Amka. Kama uliibiwa kura zako kwa nomination, amka, pigia sisi. Kuna chama ya independent, tukuunge mkono, tubadilishe hii Kenya. Sababu tukiamini hizi vyama za tutupisha mbao. It's now. Hakuna mambo ya kesho. Naomba wakaaji wote wa Kiambu, msiangalie chama, angalieni mtu na akili za, na msifanye blunder kuchagua mnayependa. Msichague mnayependa, chagua mnayehitaji, sababu kupenda na kuhitaji vitu mbili tofauti. Toyamwe.
Comrades power. Power. Umoja ni Umoja ni
nguvu. nguvu. Mbere, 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 mbere.